Mmenikazania ni kwa sababu sisi wote jana tulikuwa tumekasirika. So leo hatuendi kwa Ukiacha Wachika mpya. Leo tunaingia officially part 2. Jana ilikuwa ni story ya Japheth featuring Imelda, na Imelda inasemekana kwamba kulikuwa na fununu kwamba Imelda alikuwa akilala na mchungaji wake ambaye alipoteza mke wake miezi 5 zilizopita. Na Japheth akaniambia, Dr. Ofweneke, tafadhali mwambie huyu ambaye alikuwa mke wangu ningependa kumwacha. Now initially Imelda alikataa, hakuna chochote, lazima tu yeye ni mshirika. Lakini nilipomsukuma kwa ukuta, Imelda alianza kuongea maukweli. Ukweli wa kwanza ni kwamba alisema yeye na pasta waliligidishi mara moja. Lakini kama umeenda kwa nyumba severally, kwa wale ambao wanaelewa kizungu kama mimi, ambao ni wasomi wa kizungu, severally inamaanisha mara kadhaa wa kadha. Mtumishi unajua akitoa upako anabaki ni mwanaume tupu. Na mwanaume tupu, mwanaume ni mwanaume dhaifu. A man is a weak vessel. Ukweli wa pili ni kama huyu mtoto ni kama si wake Japheth. Kwa hivyo leo tunataka kujua. So ladies and gentlemen, mimi kama mwenyekiti niliwaahidi ya kwamba nitamtafuta na leo nimemtafuta huyu pastor. Kwa hivyo wacha kwanza nimpigie Japheth, then tutampigia pastor ili tuweze kupata ukweli wa mambo na tufunge Ukiacha Wachika hii ya kuanzia jana. Alright? So ladies and gentlemen, sit back, relax. Wacha tuende kukutana leo ni mandume wawili. Let's see how it is going to go. Tuende kazi. Cha kwanza tumtafute Japheth. Inaweza kuwa ndugu yetu alimeza tissue paper jana usiku na hatujui. Ah, ndio huyo. Hata mimi roho inadunda. We. Chukua simu, chukua simu, chukua simu.
Halo.
Halo Japheth, habari yako, habari ya leo?
Niko salama ndugu yangu.
Dr. Ofweneke hapa, nilivyokutumia ujumbe nikakwambia kwamba nakupigia. Na niliona jana usiku kabla nilale ulinitumia nambari yake ya mchungaji. Na first of all, are you okay?
Naenda haja ndogo haja kubwa, niko sawa ndugu yangu.
Kwa hivyo you okay?
Nadhani.
Unadhania? Kuanzia jana tulipokuwa na mazungumzo kati ya mimi wewe na Imelda, unafilaje kwanza?
Nimefeel too so betrayed bwana. Nimesikia ni kama nimesalitiwa, lakini ndivyo hali iko sasa, tutafanya nini? Dunia, unajua dunia si ya mama ya mtu.
But you at least unajaribu kukua sawa.
Baba, mimi nadhani niko sawa. Na feel tu kitu, na feel nime waste time sana na mtu, lakini na feel nime waste tu time, lakini ni sawa. Tafanyaje? Sina, naendelea tu.
Umeenda nyumbani tangu jana?
Unajua mimi niko kazi eh? Niko kazi Mombasa.
Oh, okay. So
Niko kazi Mombasa eh.
Na nikiuliza mambo ya mtoto umeamuaje?
Sasa Ofweneke, mimi unajua niko kazi Mombasa eh?
I'm hearing you, sir.
Na venye mke wangu aliniambia kwa kanisa mpaka saa ngapi, mimi jana nilikuwa nimetravel.
All right.
Nikaenda mpaka Nairobi, hata ajui nilienda Nairobi, nikaenda kanisa nikapata yuko kanisa. Na mimi nikachukua gari nikarudi Mombasa, hata hatujaonana na yeye.
So what is your plan? Mpango wako ni gani? First of all.
Kwa sasa nimesema nitangoja, lazima nifanye DNA test.
All right.
Ndio mtoto huyu, mtoto nampenda, yaani mtoto hata ikuwe aje. Sitasema ati mapenzi yangu kwa mtoto itapungua. Venye itakuwa na uzito fulani, itakuwa na uzito tu fulani kwangu, lakini niko sawa ndugu yangu, yaani maisha ndivyo ilivyo bana.
I hear you, sir. Nakusikia baba. So ulinitumia nambari yake mchungaji.
Ule Pastor Fake.
Huyo pastor ambaye alikuwa akilala na Imelda.
Umeongea naye?
Ndio ningependa nimpigie simu. Hajui chochote, sijanini tangu tu nitumie namba sijampigia bado. But I want to officially call him mbele ya wanachemba ndani ya Ukiachwa Wachika. Lakini as I call vile tulivyofanya jana na Imelda, just hold your silence. Najua hasira ikipanda utakuwa tempted kuongea, lakini shikilia tu kwanza. Nimpigie niweze kupata his side of the story. Then now I'll put you, then nitakapokuita jina, then I'll prompt you to now officially talk, and also I want you to also ask a question na usiogope chochote, because we need to get the clear truth out of this story at the end of the day.
Sawa.
Sawa sawa?
Haya.
So iko hivyo, hold on kidogo tu nimpigie.
Sawa.
Haya. Acha tumpigie simu. Chukua simu, chukua simu. Ndio hiyo. Ladies and gentlemen, ndani ya chamber. Halo, habari yako?
Hello.
Uko sawa?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Naongea na Pastor Wesonga.
Ndio mimi.
Pastor Wesonga, kwanza naomba msamaha mchungaji kwa ajili ya kupigia usiku sana. Najua maybe umekuwa maombi, umekuwa ukifanyia washirika counseling and everything the whole day. So first of all, man of God, I apologize for calling you this late.
Ndio. No problem. Mtu wa Mungu Pigiwa simu wakati wowote.
Asante sana. Thank you so much for serving the people very well. You are a server of the people, both men and especially women.
Yes.
So I really appreciate that.
Amen.
Mchungaji, kuna kesi ambayo ililetwa kwenye meza yangu jana na imesemekana kwamba niweze kutafuta.
Ndio.
Kwanza jina langu mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Ah, daktari, jambo. Bwana asifiwe.
Mzuri sana, habari yako mchungaji?
Haya, ya, ya. Hii. Sasa niko hewani.
Nashukuru sana. Kwa hewani mchungaji, man of God.
Ah, amen. Nashukuru sana dokta. Nashukuru sana.
Asante sana kwa ajili. You are very humble. I like that. You are very humble. Thank you very much. So, huko ndani ya show inaitwa Chamber, na ndani ya Chamber tuko na kikao kinaitwa Ukiachwa Achika.
Ndio.
Na unamjua dada mmoja anaitwa Imelda katika kanisa lako?
Imelda namjua, ni mshiriki wangu.
Ni mshiriki wako.
Kanisa ndio.
Na kwanza naomba pole zetu kutoka kwa Chamber kwa ajili ya kumpoteza mke wako. Naambiwa miezi 5-4 zilizopita ulimpoteza mke wako.
Ndio, tulimaliza na sasa tuko sawa.
Asante sana, Mungu akubariki pia wakati huu bado ukiendelea kwa maombolezi. Now there are accusations that are coming on my table, Pastor Wesonga. Na ililetwa na jamaa mmoja anaitwa Japheth ambaye ni mumewe Imelda, na inasemekana kwamba he has been doubting that there could be something between you and the wife.
Ndio. Ndio.
That apparently, man of God, you have been sleeping with Japheth's wife. Is it true, sir?
Hizo ni mambo tumezoea kanisani. Unajua ukiwa mchungaji wa Mungu lazima upigwe viboko, upigwe, uongelewe nini nini. Hizo ni mambo ya kawaida. Siwezi sema ni ukweli, siwezi kubali ama mimi sijui, kwa sababu ni si kesi ya kwanza. Si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza.
Ndio wamekuwa watu wakiteta nini nini, wananishuku. Sababu mwanadada mwenyewe unajua tuko naye karibu sana, so maybe hiyo kuonekana naye karibu watu wanafikiria mambo yao, but ni mambo ya dunia.
Kwa hivyo anasema si mara ya kwanza wewe kushukiwa kwa ajili ya kuwa na uhusiano na mshirika ama mke wa mshirika yeyote ama mshirika yeyote kwa ile hali.
No, huyo tu kulikuwa na fununu, lakini sasa ndo nashindwa kwa sababu hata dokta, unajua hii mambo bwana.
Ni wewe uniambie mchungaji, unajua mimi ni mshirika tu kama mtu mwingine. Mimi niliacha uchungaji kitambo sana pale Winners Chapel. Mimi si mchungaji siku hizi.
Unajua mimi naweza sema hivi. Siwezi sema, siwezi kubali na siwezi kataa. Kwanza tuongee kama watu wazima, kama binadamu.
Kwa hivyo mchungaji, niambie tafadhali. Kwa sasa unajua sasa hii tuko mambo ya ni ukweli ama ni. Remember there's a church on the line, a congregation on the line that might break, and there's also a marriage on the line that is actually breaking.
Yes.
So mchungaji, ungeniambia ukweli ningefurahia sana kwamba is it true or false that kama wewe na Imelda mmekuwa na uhusiano na mmekuwa mkilala pamoja? So is it true or false?
It's true, ni ukweli.
So it's actually true.
Yeah, ni ukweli. Hiyo naweza commit ni ukweli, lakini unajua mimi ni binadamu tu kama mwingine, na si ati nilimlazimisha ama nini.
Lakini mchungaji, huyu ni bibi ya mtu. Kwanza ni bibi ya mtu mchungaji, huyu ni bibi ya mtu. Pastor Wesonga,
Ndio.
huyu ni bibi ya mtu ndugu yangu.
Naelewa daktari, lakini unajua kuna wakati unajua tuongee tu kama binadamu, kama wanadamu sasa.
Nakusikiza, nakusikiza, nakusikiza.
Kuna wakati mwili inakataa, na mimi ni mtu tu wa kawaida.
Mchungaji, nikubalishe nikukosoe.
Unajua
Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye umeitwa na uko na upako. Umeitwa kwa ajili ya kuongoza kondoo. Unaelewa? Kwa hivyo wewe si mtu wa kawaida mchungaji. Please allow me to correct you on that one. You are a man of God. You are accountable in terms of taking care of the welfare, both emotionally and making sure marriages are growing and they stay firm. I feel...
but what I can say, doctor, I know you are blaming me, but let me tell you something.
Hey. Yes.
Huyu mshirika wangu ndo amekuwa like she's the one who has been seducing me, unaona?
Imelda.
Naweza sema hivyo kwa sababu
Hey! Hey! Mayo, so mama yangu, nyanya yangu kuhu.
unajua
Unasema kwamba ni Imelda ndio alikuwa na kuseduce.
ndio yeye anakuja sometimes tunakutana kwa ofisi na ile mambo unajua yeye anasaidia, anapenda sana kusaidia hapo kwa ofisi nini nini, anakuja sometimes unaelewa tu anajiachilia achilia hapo.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi naona
Na akikuja kwako amevaa aje? Akikuja kwako amevaa aje?
sasa
Amekuja kwa nyumba, si nasikia mpaka ulimtuma Isili kununua curtains.
She's the best student. Ukimtuma naenda. Yeye ni mtu yani chap chap. Sasa tulipatana tu mahali tukaamua kukaa chini tuongee, akanifungulia roho. Mimi nikasema sasa fanyaje? So tukaanzia hapo.
Na ikuja kwako anavaa nguo refu ama anavaa nguo fupi? Ni nini inafanyika?
Anavaa nguo refu lakini ndani amevaa nguo fupi.
Unasema ndani amevaa amechapa ni kama ni suruali ya ndani na bra tu.
Anakuja amevaa, unajua hii mambo, anakuja amevaa hiyo dress refu lakini huko ndani hakuna kitu. Sometimes akiwa huko unajua sasa ikiwa juzi nimekuwa na kaka yangu kwa nyumba, amekuja ametoka nyumbani amenitembelea. So hiyo wakati alikuja na kaka yangu akatoka, so yeye kuingia ndani nikadhani sasa, unajua yeye kaka anajua ni mshirika ni nini, kuna kitu ina happen. So hiyo siku alikuja amevaa tu vizuri. Kidogo kidogo naona amebadilisha. Sasa mimi nikafanya nini? Ilianzia hapo.
Na mbona ungemkataza man of God? Mbona ungemkataza Pastor Wesonga? Mbona ungemkataza? This is somebody's wife.
Doctor.
I know you know the husband. Did you know that she's married?
Yes, I know.
You know that she's married, isn't it?
But
Why didn't you try to stop her?
sometimes, unajua huyo mwanadada ako emotional, hayuko sawa pia sometimes because ananiambia pesa yako hayuko poa, bwanake amekuwa akimpea siri za nyumba yake. So ile pia kumcomfort, maybe alitake advantage ama mimi ndo alitake, sijui, but najua nimekosea, but pia yeye ana furaha penye yako.
Okay. Pastor Wesonga.
Ndio.
Niko na Japheth on the line. Na amekuwa akikusikia wakati wote. Na Japheth angependa kukuuliza maswali kadhaa. And I think it's only fair because this is the victim in this story.
Ndio.
You are not the victim.
Ndio.
Imelda is not the victim. Japheth is the victim. Huyu ndo amedhulumiwa hapa, and we must admit the truth. Man of God, this is very wrong in everywhere. Allow me to tell you that. In fact, wacha nikuonyeshe mwanaume kwa mwanaume. Wacha nitoe upasta kando. Haya ni makosa makubwa yamefanya ndoa ya mtu imevunjika, and your church is about to break. The only reason kwa nini sijasema jina la kanisa lako kwa sababu nishapatiwa full information, kwa sababu I want to protect the body of Christ. I want to protect the church, but you must know that there are consequences that will happen after this. Baada ya hapa elders wanajua?
Hawajui kitu yote.
Elders hawajui. Kanisa haijui chochote.
Ndio. Hawajui kitu yote.
Now when this,
Siwezi jua kama wanajua, lakini hawajui.
before I continue anything, Japheth,
Sema.
Japheth, are you okay?
I'm not okay. I'm not okay, Ofweneke. Ofweneke, I'm not okay. Ofweneke, I'm so hurt, bana. Ofweneke, I'm not okay.
Japheth, relax, relax, relax.
Ofweneke, I'm not okay.
Pastor Wesonga.
Yes.
Wesonga, unasikia mwanaume mwenzako analia juu yako. This is a man crying because of you.
Nakusikia.
Huyu ni mwanaume ndoa yake umevunja.
Sasa ameniharibia nyumba bana.
Lakini sikupenda kwangu.
Sasa huyu mtu ameniharibia maisha.
Unajua Japheth, first of all mimi nakuomba msamaha. Lakini sasa
Why, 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 why?
but bibi yako ameniambia, alikuwa ananiambia hakuwa sawa, she was not happy.
Why? Bana. Ah. Ah.
Japheth, tulia, tulia, relax.
Ay, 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 ay.
Japheth, relax, relax, relax.
Ay, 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 ay.
Japheth, relax.
Huyu jamaa anajiita pastor, atoe title pastor kwa jina yake bwana.
Now, Japheth, I need you to ask the necessary questions. Nataka uanze kuuliza maswali. This is the only opportunity you'll have.
Pastor Wesonga.
Ndio.
Unajua mtoto anaitwa Pendo.
Mtoto nani?
Pendo ni mtoto wako.
Kwa nini?
Nataka unijibu. Huyu mtoto mwenye mimi najua ni wangu ni wako. Juu unajua wacha kujifanya.
Ai, mimi sina mtoto, sijazaa na bibi yako. Kwa nini? Hapana.
So unasema huyo mtoto si wako, Wesonga?
Ulisema DNA? Mbona nashuku si wangu kabisa.
Mr.
You're sure about that?
Wesonga. Mr. Wesonga, nikuulize swali.
Hiyo swali daktari,
Ulizo, no, wacha kuulize, wacha kuongeleshe.
Hiyo swali bibi yako ndo anafaa kujibu, but sio mimi.
Mr. Wesonga, nikuulize, una feel aje kama mwanaume? Una feel ndume?
Unajua ndugu yangu, mimi sina ubaya na wewe, najua nimekukosea, lakini nataka tu pia,
Mimi si ndugu yako kwanza, usiniite ndugu yako, usiniite ndugu yako.
unajua wewe, mimi nakuongelesha kama mwanaume mwenzangu, najua umeumia, lakini wewe uko sawa. Zile vitu ambavyo ulikuwa unafanyia bibi yako ndio akakuja, unajiuliza swali, mbona bibi yako amekuwa akikucheza, amekuwa akitoka nje na ndoa.
Kanisa yako. So hiyo ni kitu tunafanya na wanawake wote kwa kanisa yako.
Umejiuliza hizo maswali? Umejiuliza hiyo swali? Umejiuliza mbona bibi yako alikuwa anatoka nje ya ndoa? Tuongee tu kama wanaume, umejiuliza?
Nikuulize hivi Mr. Wesonga.
Ndio.
Sasa umekuwa Yesu, wewe ndio watu wenye ndoa zao ziko na shida, wewe una fix eh? Una fix kwa kitanda yako, sio?
Sio hivyo ndugu yangu, mimi sikuwa na shida.
So wakati kanisa inaisha, bibi yangu peke yake ndio kwa wao watu waone bibi yangu nimeona anaweza kuchagulia curtain za nyumba, unaweza tuma Isili akununulie bedsheet za nyumba, sio?
Sasa si yeye ndo alikuwa, yeye ndo anafanyanga nini za kanisa. Sasa wewe ndugu, wakati tulikuwa tunapaka rangi kanisa, nyinyi ndio mlikuwa mnasaidia kupaka rangi, nilikuwa nasema nawatumia. Si hiyo ni kujitolea tu kama kawaida,
Nikuulize Wesonga, mimi nilikusaidia, mimi nilisaidia kanisa sababu nilikuwa naamini wewe ni mtumishi, sawa? Na mimi nilikuja sababu rangi mimi kwa kampuni yetu rangi mimi napata bei cheap. Nilikwambia mimi nimejitolea na nikanunua rangi. Ile pesa yaani nilikuwa napaka kanisa, wewe kuja upake nyumba yangu venye unataka. Sivyo?
ndugu yangu.
Wacha nikuambie, mimi sijui kama wewe ni nabii ama wewe ni nani, lakini wewe jua hii itakurudia, sawa? Karma hii itakurudia, hautaenda nayo bure. Najua venye unafanya yaani. Ofweneke.
Tulia Japheth.
Naomba tafadhali, najua ukikata heshima tutaongea tena, lakini mimi nimenyenyekea, najua nimekukosea, najua nimekukosea.
Ofweneke. Ofweneke.
Mchungaji hapa you have
Naomba kama tunaweza patana tukae chini tuongee.
Huyu jamaa ananikera Ofweneke. Huyu jamaa mimi ningemfanyia kitu mbaya sana, ningekuwa naweza muona sasa.
We are not going to talk about death. We will not talk about people killing each other, guys, gentlemen.
Naomba mimi naomba kama tunaweza patana tuongee tu sisi watatu, mimi, yeye na bibi yake, maybe na watu wa nini, tuongee tu tuelewane, tuone penye shida iko.
Kuhusu nini? Kuhusu nikuachie bibi. Unakuja nikuachie bibi.
Mimi najua nimekosa kama mwanaume, nimekosa.
So pastor, unataka kusolve nini? Wesonga, unataka kusolve nini? What do you want to solve, baba?
Nataka nimwachie bibi.
Naona ameleta issue ya mtoto, ameleta issue ya mtoto, na hiyo issue ya mtoto,
So unashuku mtoto ni wako? Wesonga, answer me. Unashuku mtoto ni wako?
huyo mtoto hatufanani, labda sijui, but sasa
Kwa hivyo ushaona mtoto? Oi, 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 oi. Ushaona mtoto? Umejuaje mtoto akufanani? Wesonga, is the kid yours or not? Please, unajua pia mimi ni mzee kivyangu, eh? Na pia mimi sitawaharibia wakati. Lazima pia tuelewane kiwanaume. We must finish this thing, the three of us as men. We must talk and finish this thing in a gentleman-like manner. So Pastor Wesonga, is the kid yours, is Pendo yours or not?
Yet to be confirmed because tunapanga DNA. I think I will answer that question DNA.
So pia umepanga DNA. Oh my God. Now, gentlemen, because I need to finish this story, all right?
Yes.
Japheth. Japheth,
Nakusikia Ofweneke.
I need you to man up now. You've heard the truth. It has happened. Ishafanyika, yashafanyika. All right? Na ndio hiyo umesikia ukweli umetoka kwa Wesonga. Now it's up to you as a man to choose to stand up, dust up yourself and stand up firm and move on with life. I need you to wipe your tears. I need you to shrug off all the pain. I need you to start life afresh. Hatuwezi endelea kupiga nduru na ishafanyika, imefanya, it has happened. I told you women are loyal not to your sacrifices. Women are loyal to their own emotions. I have told you guys time and time. Now, Pastor Wesonga, there are consequences here. Your church will and it will break. I need you to report yourself to the elders, first of all. The repercussion that will come out of that, najua utafukuzwa kanisani, you have to face a disciplinary action kanisani, mbele ya wazee. So after confessing in front of the elders, you have to go and confess in front of the whole church. It is the only way you'll prevent the church from falling. Then you need to step down.
After that, you need to apologize to Japheth. Look for him and apologize, even after 2-3 years. Kama hasira imetulia. Then from there, you will need to do a DNA to confirm about the paternity or if you are the father of the baby. All right?
Okay.
And after that, man of God, I now want you to go to counseling and therapy so that you also heal from the death of your wife. Then from there, I want you also as a man, dust up yourself, learn from your mistake, forgive yourself, and go back to ministry again. I need you to go back and preach. It is not your spirit that failed. It is your physical that failed. It is your flesh that has failed. It is not your spirit. But more so, make it right with God. Gentlemen, are we all in agreement?
Yes.
Gentlemen, are we all in agreement? Je, tunakubaliana?
Tumekubaliana.
Bas, na ningeomba tafadhali msitafutane kwa simu. Tafadhali, don't look for each other on phone or physically. Haya mambo nimeyamaliza kama mwenyekiti mbele ya chemba. And more also kabisa, tafadhalini, whoever is the father, kama ni wewe Japheth ama ni wewe mchungaji Wesonga, stay away from Imelda. Stay away from Imelda. I repeat, stay away from Imelda. Avoid the two of you. All right?
All right.
Mko mbele ya wanachemba. Kama unataka kusikiza show, sikiza. Kama unataka kukaa na hasira itulie pia, it's all your choice. But I know wanachemba also have something to say, so I'll be giving the opportunity, so listen keenly on the show. Kusikia vile wanaume wengine na avocado wengine ambavyo watakuwa wame advise. All right?
Ndio.
God bless you guys so much. Take time, heal the both of you. Deal with yourselves, forgive yourself, pray to God for strength. Alafu maisha ianze tena. Japheth,
Nakusikia Ofweneke.
have a good night na Mungu akubariki sana. You'll be fine. You must be okay. You have to choose to be okay. Being okay is a choice. Lazima uchague kuwa sawa. Sawa sawa. Pastor Wesonga, fuata nilivyokuambia tafadhali.
Nashukuru.
Asante sana.
Amen.
Hey! Wachaneni na mimi leo. Please just leave me alone. Leave me alone. Leave me alone.
Ukiachwa achika.